Naam, asante sana ndugu mtazamaji, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, ambako huko unasikiza matangazo yetu, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. So ni muda ambao tutaenda kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi, kisha baada ya hapo tuje turudie, lakini kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na haya matukio yote ya gisi tunazunguka umu mushande batai utakuwa unaikuta ku Baraka1 TV channel D, channel 2. Kwa hiyo tafadhali sana nenda kule pia uweze kulike na kusubscribe. Kule kuna mambo mingi sana. Kule ndio utakuwa unamuona Rajabu kila siku anapita, anaenda, anafanya nini, yote hii operation yote Saidia Mzalendo mtakuwa mnaikuta kule. Andika tu Baraka1 TV channel D, channel 2 kwa YouTube utaiona. Na linki hapa ndio niko nawekea linki ya mambo yote ambayo tunafanya na mtakuwa mnakuta kule. So ni hivyo sana. Big up kwa wote ambao mko naangalia B1 TV. Kuna ndugu yangu nani? Ndugu yangu Selemani, Selemani yuko hiyo nafikiri. Ewane, tunashukuru sana bwana. Tunashukuru bwana Shabani Selemani bwana yuko United States of America. Na wengine wote ndugu jamaa na marafiki kuwa pamoja na Baraka1 TV. Twende tusikize mitazamo ya watu bwana.
Jambo jambo ndugu Rajabu, jambo vraiment. Na mimi nashukuru kwa kupata fursa hii ya kuzungumza na we baada ya kutoka kuangalia kupata emission ya 15 size. Vraiment nasikia unanijenga moyo sana vraiment. Coup de chapeau vraiment, coup de chapeau. Mungu akubariki sana na unanitia moyo sana, na mimi naona kabisa kama mwenye uko na weye iko na wanaume 100 na zaidi ya 100. Vraiment coup de chapeau s'il vous plaît. Inaonekana uko vrai mzalendo wa kweli. Vraiment unanitia moyo leo kufuatana na gisi mimi naona hii video yenye ulitembea kabisa ukatembea mplene na gisi gani kuna depose ile franga ya saidia mzalendo, anduka inanitia moyo sana. Mimi naona ili pale naweza lalana hata biato leo. Coup de chapeau vraiment, Mungu akubariki na kuzidishie tena nguvu, uendelee kuchambua na kulokota maemisio za poa zenye zinaenda na tutia moyo kusudi na shie tuonekane kama kweli uko un vrai journaliste quand même. Anduka nasema merci beaucoup na courage, na Mungu akutie nguvu kwa ajili ya kazi uko naendelea kuifanya. Lakini nataka kusema neno moja tu, vraiment ingelikuwa mzuri, ni pendekezo nitakupatia kaka Rajabu, ungefanya mwa yote. Kuko depute moya anaitwa kwa jina la Eliezer Ndeko na anapitisha kama emission, kama unamjua sijue, kama ingelikuwa mzuri muangalie kisi ya kukuwa naye en contact, labda anaweza kuwa nakufikishia madoleances zako alimedia ku niveau za Kinshasa, kwa sababu ni député national naye anapitisha kama emission masolo na député. Nawaza kama unamjua, sijua kama unamjua, lakini kama hauyawahi kuwa naye contact, ingelikuwa mzuri mkuwe naye contact juu naye vraiment naye anakuwaka mzalendo, anateteaka nchi yetu na anapuyaka sana sana wazalendo. Ingelikuwa mzuri uangalie kisi ya kuwa naye contact, labda kuko byenye naweza shota kwake na vinasaidia bandugu zetu, na wala kuko naye vyenye anaweza shota kwako naye visaidie kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu yeye iko karibu na weye. Anakwaka anaitwa kwa jina la Eliezer Ndeko, anakwaka na masolo na député, naye anipitishaka wazi na nawaza kama unaifuataka na kama hauifuatake vraiment uangalie kisi ya kuwa naye en contact, makusudi mkuwe naye en contact, mutasaidia nchi yetu mwa hii maefe zenye uko nafanya. Ingine ningelisema ndugu, vraiment kufuatana na gisi uko nasema, kama niko nasikia ba intervenant bana intervenir sana sana, seme o tuliwezaka kushangilia wa M23 hapa kwetu Bukavu, tukawafurahia, tukabeba huku na huku. Kweli kuko ndugu ambao alisema kama hatukuwa tena na shwa Kuona bandugu yetu ambao walikuwa banatuchunga walikimbia, tukabakia sie peke mbo, hakuna kisi tungelifanya. Mimi yangu ningelisema normalement, hata kama tuliweza kubashangilia, ilikuwa ka remarque yenye tulitushaka kwanza ku niveau ya Goma, bakasema kama sawa nafika, msibafungie sura, msibaogope, msife nini, mubashangilie tu gisi mutabashangilie. Juu kushangilia kwa midomo haiko njo kwa roho. Roho yetu iko na vuya hapa, roho yetu inalia, me hakuna gisi tufanye. Njo nitakwambia Mungu akitusaidia kwa hii effort yenye wazalendo kunafanya, tuone wagonge hapa Bukavu, tuone wagonge hapa Bukavu, tuwaone tuseme kama njoo hapa wazalendo wanatugomboa. Hasa utaona kama kweli tulisha fulumia mroho. Utaona shangwe tutakuwa nayo, utaona vigelegele tutakuwa navyo, utaona kadiri tutashangilia, na ile siku itashindaka, ile siku ya Bonanegis unasikiaka furaha iko mubungini, ile 0 itashindaka, na kuko mwenye atalalaka biato na kuko mwenye atafanyaka ibyenye bitawezekana pour que amanifeste furaha yake. Ndio kwa maana tuko nalia sana vraiment, watugomboe vraiment wa ndugu zetu wazalendo, watugomboe vraiment. Hapa tunateseka sana, vitu viko mingi, hawezi ishia telefone me, lakini vraiment tunasema kama Mungu atie wazalendo wetu nguvu na baprogresse, tutakuwa tuko na bombea bien sûr, na ile saidia mzalendo nayo iendelee vile. Mungu akisaidia, ndio tukipata kidogo tu tunaiwa kama tuko mahali ya mbaya, tunaweza hitia kameme me vraiment kwako vraiment mimi nakushukuru na mimi nasema vraiment tena asante na felicitation na courage kwa ajili ya kazi unaendelea kuifanya. Okay, merci. Ni Pietro kutoka Bukavu, ndio nitama nikuzungumuza na wewe kwa hii hatua yenye unafanya, na vingine utaendelea kuwasiliana kila siku. Mimi napasha nijue habari yako na habari ya Radio Baraka1 TV kila siku. Siwezi lala nilamuke wala ukuche sikuangalia emission gani yenye iko ku radio, na niko deja abone, naendelea naifuatilia kila siku kila siku. Asante, Mungu akubariki frere, ubarikiwe sana.
Mzee Rajabu, tunakufata 5 juu ya 5 mahali kwenye tunakuwa hapa kwetu Chimpe Chimpe hapa kwetu Chimpe tunakufata vizuri. Nilikuwa na mambo kidogo ambayo nilitafuta kuzungumza ko ama shauri ama wazo ambayo itabaki na kama vile umekwisha kusikia, mimi nataka kuzungumza katika lugha zote ambazo ninazijua, sababu wengine wanatuzungumzia katika lugha kwetu, sababu njo ambayo tunasikia. Pia sisi tutaanza kuwazungumzia katika lugha za kwao. Nilitaka nikuambie hivi, inasikilikana kama Wakongo kweli wanachoka, sababu ni mambo hawazoei. Lakini wandugu yetu warafiki na wajirani wetu wajirani wetu wa pale pembeni wanazoea hayo mambo, wanakuwa na morale kwa hiyo mambo. Lakini sasa kweli wanafika fasi kwenye wanakuja kutikisa tembo. Aha. Nilitaka kusema hivi, nilitafuta kuanzia kwanza kwa wakubwa wa mwingine ama wakubwa wa wenyewe wanatuangalia ama wanatuangalia sisi wote na mpaka hapa Chimpe kwenye tunakuwa. Nilitaka kuambia nini? Wanyarwanda ni Wanyarwanda na Wakongo ni Wakongo. Kuna mambo ambayo Felix alisema, aliwahi kuzungumuza, na wakati aliwahi kuzungumuza, kuna wale ambao wanakuwa na roho ya kisirani wanasikia, lakini hawafafanue mambo ambayo Felix anaweza akasema au mtu mwingine anaweza kusema. Muda mwingine hawawezi akafafanue mambo ambayo mimi nitasema hapa, lakini wataikamata hivyo hivyo. Lakini sisi ambao tulifafanua tunasikia. Felix alisema hivi, Wanyamulenge ni ndugu zetu, ni wandugu zetu. Narudilia tena, Wanyamulenge ni wandugu wetu. Sababu gani? Sababu hata rafiki wa karibu anashinda ndugu wa mbali kama ni rafiki wa karibu. Sasa anasema wale ambao mnasema wale Wanyamulenge ni wandugu zetu, ni Wakongomani, lakini Watafanya matendo yenye watafanya ndio itawaonesha wao kuwa Wakongomani. Matendo ambayo watafanya ndio itawaonesha wao kuwa Wakongomani. Ndio maana wale wa ndugu zetu Wanyamurenge ambao wanaikala hapa kuma mitandao kuma nini, wako wanasema oh, Kongo tutaifanya hivi tutaifanya. Mimi najiuliza kwanza, si kama wangelikuwa Wakongomani au kama ni Wakongomani, Kongo inajaa matribi na matribi, maklan na maklan. Tribi gani yenye ilishakuya kupiganisha Kongo, inapiganisha bandugu yao Wakongomani? Hakuna, hakuna. Tribi gani ilishajigeuza inakuya piganisha bandugu yao Wakongomani? Hakuna. C'est-à-dire que bo mkadre ingine habiko mukalite ya Kikongomani, malgré que biko mukongo, mais habiko mukalite ya Kikongomani. Donc habana coutume ya Kikongomani, parce que Mkongomani njo sa vile uangalie ba ndugu bon, ndasema huyo njo mkubwa mwenyewe nazoea kusema sa vile mkubwa mzee ya kutumba bale njo bale balipiganisha sa vile ba protestant. Manake ni kusema kama hawakupiganisha Kongole, lakini balipiganisha mwenye alikuwa kupiganisha Kongo, mwenye alikuwa kupiganisha Bakongole. Na ule mwenye alikuwa kupiganisha Bakongole ni ule mwenye leo iko haiko Kongole au ni Kongole mwenye anataka kuingia kwa Kongole kwa nguvu. Mbona kama ni vile ndio juu hakukosea exception. Mie nilifata interview ya ministre wa Kongo wa Munyamurenge, ministre wa Kongo wa Munyamurenge mwenye iko ministre wa infrastructure anaitwa Gisaro. Huyu Gisaro hari ibyo ndi bumubwire mu rurimi yumva cyangwa se bumva. Nzi yuko yumva Igiswahili, yumva na Lingala, yumva n'Igifaransa, ariko mubwiye mu rurimi gakondo, ururimi rwabo, rwa rundi rurimi bavukiyemo, rwa rundi ururimi rwa se na nyina, yakumva cyane. Hari ibyo yavuze kari akantu keza, ahubwo iyo yari kuba ari ministre wa enseignement, ahubwo azasabe kuntu abe ministre wa enseignement, abanjirize iwabo hariya mu gakondo, kubera yuko bafite umuco umwe. Abanyamurenge bafite umuco umwe, wa muco wabo bafite, ahubwo ndumva ko ari umutima utari w'ikimuntu. Nzi yuko bari batanirepondre na nune nachunga mareponse yabo, lakini ukuri kuravugwa, ntabwo ari umutima ndavuga w'igikongomani, kubera abakongomani baravangwa. Umuntu ushobora kubigisha gusa cyangwa ni Gisaro, kubera ko Gisaro we wenda yagiye gushaka umugore wa Nuza wa, uko mbyumva, yagiye gushaka umugore wa Nuza wa muri Nuza wa muri wo muri Kongo, w'ubundi bwoko bwo muri Kongo cyangwa se w'Umuruba. Okay, yagiye gushaka umugore w'Umuruba. Ni kuvuga yuko nubwo yavuga ngo nje ndi Munyamurenge, ariko hari imico yindi amaze kubona, hari imico yindi amaze kwakira ku bundi ubwoko. So biriya nabyo bishobora gutuma yuko bamwanga iwabo, kandi batangiye kumwanga iwabo ni kubera ko baratekereza ko ari byo byatumye ko aba minisitiri, kandi yabanje kuba minisitiri kuva kera, simba yari mudepite kuva kera. So ni kuvuga ko azajya iwabo kwanza mu gihe azaba minisitiri wa enseignement, abwire b'iwabo, ahubwo mwebwe mugomba kuvangwa cyangwa se kwivanga n'abandi ku buryo mube abakongomani, nimwivange n'ayandi moko ku buryo tukaboneka ko nta moko iri yonyine. Muramutse mukoze biriya, muzaba mugiye mu bwoko, mubaye bakongomani pe.
Icyo ngicyo ni kimwe. Ahubwo nzi yuko hari bamwe bari bumve kubera ko ndi kuvuga mu Kinyarwanda, barahita bavuga: "Ah, uyu muntu amaze kudufata neza, ahubwo amaze kutumva." So biriya mubishyire mu bwenge bwanyu no mu bitekerezo byanyu, mutarabikora biriya, kubera Abakongomani nta vangura bagira, nta n'ivangura bagira, ahubwo ni mwebwe mwivangura muri bo. Uravye neza, muba mufite amatorero n'amatorero yanyu gusa, muhuriramo mwenyine. Donc ibyanyu byose muba mushaka biri bibe privé kuri mwebwe. So buriya se Abakongomani babafata, bashobora kubafata bande? Biriya se Abakongomani babafata bande wenda? So kubera ko ibintu byose muri privilege mwenyine, urebye noneho n'ukuntu batangiye kubinjiramo, bakavuga ko bari kubarwanira kubera ko muri privilege muri mwebwe, ni mwebwe muri kwerekana ko mbese barabanga, Abakongomani barabanga. None se Abakongomani bakabanga gute? Ni kubera ko bababona ko muri abantu mutagira ubusabane n'abandi. Ntabwo mugira ubusabane. Niko nabambia njo mu Kinyarwanda, siko nabambia, niko nabambia mu Kiswahili. Ni batu ambao wanajibagua wao wenyewe. Sa wakati wanajibagua wao wenyewe, nani hata babagua? Watawaacha tu watu. Sasa mwile kujibagua wenyewe wanaanza lumia roho, wanaanza lumia roho, ijapokuwa wale wenyewe ndio wanajibagua. Na mwile kujibagua wanataka wafanye kitu yao fulani yenye haitakuwa sawa na wengine. Ya, na ile ndio inatuma sasa wale wa kuwapitia ndani wanaanza kuwapitia ndani. Na hatuwezi kujua, labda ni wao wanapanga hivyo, labda ni wenyewe wanapanga hiyo mambo, na kama ni wenyewe wanapanga ile mambo itajulikana tu pale mbele. Gisaro, Ministre Gisaro, uende kwanza kwenu, ufike kwenu, ubambie wale wa kwenu, ubambie mujue kama tunapaswa kuchangana. Nguko wahaye Abakongomani devoir yo kuvuga ko bagomba kwigisha ko uyu nguyu ni mugenzi wawe, ni muvandimwe wawe, nawe jya iwanyu ubabwire ko mujye murongorwa, mujye mushakwa n'izindi nkoko, urebe ukuntu bari batari bugukore, wumve ibyo bari bukubwire. Ahubwo aka kantu nshizemo, nzi yuko bari bukubwire neza, bari bumbwire neza: "Oh, biri uri kuvuga ntabwo twabikora, ntabwo ahubwo bari buvuge muri bo: "Ntacyo twakora, ntacyo twakora." Kuki se mudashobora kuvangwa n'abandi bantu? So ibyo ngibyo nibyo na niyo mpamvu mudashobora gukora ibyo muri gukora. So Ministre Gisaro yavuze, hari ibintu yavuze kandi ari by'ubwenge. Aravuga ati nubwo twavuga ko tugiye kurwana rero, ngo tugiye gufata igice cyacu, ntabwo byakunda kubera yuko ayandi moko ntabwo adushigikiye. No, imbaraga zibayo, ayandi moko ntabwo agushigikiye. Ahubwo mutangire gutekereza kandi mumenye yuko ibyo muri gukora, cyangwa se nimba ari bamwe muri mwebwe ibyo bari gukora, nibigarure, cyangwa se n'ubundi nimba atari mwebwe, mwebwe mwese muhaguruke, muhaguruke muvuge ko ibi ngibi ntabyo dushaka, nka Ministre Gisaro uko yavuze, ntabyo dushaka, ntabwo twababwiye muze mudufashe. Ikibazo yaranavuze ubwo none mu gihe cyose Abanyamurenge bari mu bindi bihugu, mu bindi bice by'igihugu, ninde ubaranga? Ninde ubacungayo? Ntabwo ari leta ya Congo. So biriya byose, ahubwo abantu bari mugize amahirwe kubera mufite abantu nk'aba Gisaro. Nubwo naweza kusema hivi, nakoloba ke donc Kitusi, Mutusi aza lisusu, donc tokotala ye neti moto te. Donc tokotala ye neti moto te. So totali ye ka neti moto, tokoboma ye pamba pe bokoboma ye pamba. So botali ye ka moto, bokoboma ye pamba. Kitusi yango to Batusi yango ekomi déjà idéologie. Oyo idéologie yango nde il faut kosala étude ya idéologie wana. Donc à partir ya esika oyo ozali, yo moto ozoyoka ngai, sala sikoyo idéologie yango. Donc soki alingi azala mosika na yo, tika ye azala mosika yo, Tiaka zalaka liso likolo ya liso, zalaka liso likolo ya liso. Unasikia kama wakati ministre Gisaro alisema vile, alisema labda nayo ni juu iko ministre ndio alisema, labda muro yake haiko vile, inawezekana naye, lakini ni juu ya nini? Yeye alishachangana na ingine alishachangana na ingine niko na changa malugha, alishachangana na ingine ubwoko kwa ingine alishakuwa na ingine coutume, alishakuwa na ingine namna ya kuishi. Ndio maana labda ministre Gisaro alisema vile. Sasa afanye bakwabo bote bakuwe na ile namuna. Hatukatali kama batu banaweza kuoana, me banaoana nabo batu, hatukatali kama hawezi kuwa kanisa moya, me banaingiana nabo makanisa, me hawezi kuta Mnyamurenge iko mkanisa nyingine ya faza, anataka tu vile byabo bo peke. Bon, c'est normal, tunaweza waacha wanafanya vile, kila mtu iko libre, surtout mu Congo. Mais sasa basi basingie mule juu ya kufanya mavitu ni mkanisa, kani mkanisa ni mkanisa juu ya kufa, basiende kule kuformer kama ni mamilice, kama ni manini, bon sijui kama nini ndio wanaformaka. Me nilitafuta kubambia tu ile, nibambie kama kukua ile kukua mtusi isikuwe iko sa vile ilishakuwa idéologie. Idéologie ya kusema nini, shie banatufanya nini, shie banatuchukiaka. Mes chers amis, mufanye attention. Kongo haitajengewa na mtu mwingine, itajengewa ndio na Bakongole. Shi hapa Chimpe ndio tulishakamatiwa, wala tuko tu mikono ya ba M23. Hatutabaita ingine jina, ni jina hapo. Mimi nadhani haita Baluma, haita Baluma, me ni ba M23, tuko mikono yao, na vile tuko mikono yao tutabakia kwanza mikono yao, me tuko tunachunga tujue kisi tunaweza kutereza tu. Bagarçons ya Chimpe, bagarçons ya Chimpe, muangalie gisi ya kutereza bagarçons ya mimi siko nasema Chimpe, mimi siseme Chimbunda. Basoda bagarçons ya Khartoum, muangalie gisi mutachamuka. Siseme kama mufate ba M23 ni batoto bazuri banajikalia, muangalie gisi mutajidébrouiller autrement. Bya kukufa vikufe, kesho tutakiaka kuujisha, tutakiaka tena kutengeneza vya mupya. Mais il faut kwanza tujue kwa tutavitengenezea, twende tutafute gisi ya kukuya kufungula espace ya kuvitengenezea. Nyinyi mulishaona pale kote, mulishaona pale ba garçons ya Chimpe, ba garçons ya Beke, ya nani ya mimi nataka kusema Beke ya Bukavu plutôt, mi ba garçons ya Chimpe, ba garçons ya Jensa, ba garçons ya Khartoum, hakukwake tena, sijue mbona tuko shibote show, tuko show. Mi hapa niko Chimpe, me Chimpe kule yulu kabisa, niko tu niko kunani niko kule yulu kundege, niko Chimpe kundege. Ba garçons ya nani ya Bagdad. Nilisikia baba petit walifanya action moja hivi. Ba garçons ya Bagdad, Ba garçons ya nani ya Nyamus, ya Nyamugos, Nyamugos migwa hamucheze. Twende kwanza, tutarudia kusudi tukie tuangalie gisi ya kufanya vingine, tuvoyage kwa kidogo. Mimi nadhani kama mko mnasikia, tukutanane kule yulu huku Chimpe, huku kuyulu huku, tukutanane huku yulu kuchimpe bwana, kusudi tuangalie vya kufanya kwanza. Bingine tutakiuzisha maessence, tutakiuzisha nyuma, mapine tutakiuzisha nyuma, tutakia fanya kila kitu nyuma, mais déjà tulishajifungulia njia. Munaona? So ndugu mtangazaji Rajabu, nilikuwa na niko na vya mingi vya kusema. Mimi nadhani kama ndazungumza na vingine tena kesho na ingine kesho. Asanti, tunasukuma hii yetu mchango yetu, hatuseme wazalendo, hatuyawasema wazalendo, hatuyawasema wawaza waza. Tunajua kama kila kitu itakuwa sawa na tuko hapa hapa Chimpe hapa yulu, tuko tunachunga kusudi shi wote twende tunaangalia kule chini. Sawa sawa, waza waza, mushofe haraka haraka. Sawa, magharibi njema kwa nyie wote na asubuhi njema kwa nyie wote. Hapa Chimpe tuko sawa, tunawa Tunawasalimia wote wa garçon wa Jensa, wa garçon wa Khartoum, wa garçon wa Chimpe, wa garçon wa hapa Chimpe kwenye niko, wa garçon wa Baghdad, wa garçon wa Nyawera, wa garçon wa kila fasi tunawasalimia hapa. Pia ku Rajabu tusiache kusalimia pia wajene ya pale kwenu pale kote, banafanya kazi ya mzuri sana. Okay, mtangazaji.
Hamjambo ndugu Akili Kabonga, nakusalimia. Nitafuta kusema kupolesha kwanza wandugu wote wa Kongomani kufuatana na kifo kya mheshimiwa mtetezi. Pole sana kwa jamaa na marafiki na watu wenye kumtumania wote kama vile Wakongomani wote kwa ujumla. Nilitafuta kusema kama japokuwa ile jambo inatokea, watu kwenye mitandao waache kuandika mahabari yenye iko saa vile ya chuki. Ile ni mambo ya jeshi, bataelewana, batasikilizana na kazi itaendelea, japokuwa tunapoteza mtu wa muhimu. Watu waache kusema vya mingi vya mingi, banasema vya mingi, waache vile. Adui asije kupata njia, adui tukue saa vile, si unaona bo banakuwaka nalinda siri yabo sana. Ile ni mambo ya ndani yetu ile. Kwa ile tukawa ndugu yetu wote wenye kupenda, hakuna tena kenye kitafanyika. Maji ikimwangika haizoleki, mai ikimwangika haizoleki. Sasa nilitafuta kusema, nilisikia huyu rais wa huyu Mifupene Kagame, mifupa ilishamuyala mwili yote, anasema kama batu yake basiogope tena, bale badui balikuwa naogopa balisha bapika na bonjo biko mufasi yenye balikuwaka bonjo banadhibiti ile mafasi balishaenda mbali, batu yake basiogope, Banyarwanda basiogope. Sawa, tukatale. Anasema kama bakisema Banyarwanda Batusi benye kuwa Mkongo kuwa Maruchuru kule kote kwenye biko Maminembwe kule Kongo, ikisema aseme Kongo iko nasema baende kwabo Rwanda, kama banataka bafukuza Mkongo babapatie na bulongo bwabo bote baende nabo Rwanda. Make inamaanisha bo bana yeye anajua kama kwenye banaikala ile ni bulongo yabo. Nilitafuta kuuliza na watu wenye kujua hata na Umoja wa Mataifa, wakati mwenye Rwanda alikimbilia Mkongo, balikuyaka mule mumasaki au mumasaka ame mumakoti yabo mulikuwaka na bulongo balikiaka nayo Rwanda banakia kuipandikiza Mkongo ile mile mafurushi benye balikontrole kule kumipaka, saa banaingia saa vile bakimbizi balikuta bana na bulongo banabeba na bulongo bwabo banakia seme tunaenda kuotesha Mkongo. Kama tunafaa 50 itakuwa ilisha komala, tukamate Minembwe itakuwa ilishafika Baraka, Minembwe kule kote, hii maprovince tano yenye balichagula maana kale ka bulongo kama balikaletaka musakoshi kana komala banakia kuona sema inaenea sasa 5 region njo bana déclarer 5 region bafanye kama Republique Volcan. Umoja wa Mataifa auliziwe, Kongo iulize, bakuwa ba nchi baulize ile bulongo Kongo Rwanda iko na déclarer ilitokeaka wapi? Na wakati sie tunayua kama Rwanda ilikuwa njo Kongo, Rwanda Burundi ilikuwa yote ni Kongo, bonjo biko na bulongo bwetu tunapaswa kudéclarer. Banyarwanda banapaswa kutoka mu Rwanda, she wa Kongomani tuikale mule. Sasa message kwa viongozi yetu, mheshimiwa Yakutumba Kibukila, wale wote wa ndugu yetu kutoka nani Bubuyu, Manyema kule Bikenge tulibaona banajiandaa, Kamituga kule Bushi kule Bafoka Mike Maeshe na wandugu wote wenye kuonekana Nord Kivu. Mi najua hawa batu habatatushinda, hawawezi kutushinda kabisa. Kama viongozi vyetu wakikuwa na moyo mzuri wa kusaidia wazalendo, hii vita haina hata mwezi mzima itaisha, itaisha kwa sababu hata vile banasema shie Kongomani tuko na boka, mi naona bonjo biko na boka kutupitia, bonjo biko na boka ya mingi. Ukiangalia mzuri bo ni boka sana, biko na oga ya mingi kupita Wakongomani. Njo kwa ile Bwana Akili Kabonga utufikishie hii message. Kwa nini saba naendaga kule mamikutano saa vile Maangola abajibi yake hii mambo eske atadéclarer bulongo bwa je? Kagame alishaona saa vile Kongo hamuna viongozi, hamuna jeshi, atafanya vile anapenda, lakini hao watoto wetu wajikaze sana. Kama unataka piga mwenda wazimu, ukimupiga saa vile kumhurumia, atalokota majiwe atakulumiza. Banapigaka mwenda wazimu kupiga na kupigililia kabisa, vusha hai na kuvukililia ndani, na bo baanze kunégocier. Unaona ile Bukavu, Uvira, Bukavu haina saa Goma. Bukavu iko fasi ya mzuri sana. Bukavu haiwezi kamatiwa hivi hivi, kwa sababu Bukavu iko na manjia mingi hawawezi kufunga. Haina saa vile walifungaka njia ya nani ya kuenda Minova. Hapana, Bukavu haina vile. Bukavu bazalendo bataingia saa yoyote banapenda, juu manjia iko mingi. Na tuna ile ya imani kama banajipatia mona shi tuendelee shi ba civil ba raia, tuendelee kupatia jeshi yetu nguvu, tunawa maana tunakia nyuma yapo. Hapana vile viko naona adui ni adui, adui ni adui kila siku. Tujikaze sana kupenda wazalendo FARDC tu bale benye abana basaliti, kuko benye abana basaliti na basaliti.
Naam, baada ya yote ambayo ameweza kuyasikiliza, na nafikiri tukutane majira ya kesho asubuhi saa 12 asubuhi kwa habari zingine za moto. So mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP.